Naam, ujambo ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mwana Weka ya TV popote pale ambapo unazidi kutizama, na kipindi cha Gospel Music ambapo leo ni fursa yako kujua mengi ambayo yanaendelea katika mziki wa gospel. Kipindi kinaletwa nami nite Roger Seko Rafael, nyuma kamera unakuwa na GBM. Gospel Music kwa leo niko na fursa ya kuwa na watumishi wa Mungu ambao ni grupe kabisa inafanya vizuri sana, Alpha Song Ministries, ambayo tutakwenda kuzungumza mengi sana ambao wanakuwa wakiandaa katika mwaka huu na katika mwezi wa Septemba ambapo tunatafuta anza hivi punde. Na vile vile kwanza na kuomba endelea kujabone sana kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV, ikiwa na kwenye platform ine: YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Unaandika Mwana Weka ya TV unatupata vyema sana bila shaka. Bila kukawia, acha nikaribishe kwanza mtumishi, na wanakwambia ukikuwa na mtumishi lazima utapata baraka za Mungu na baraka ambazo zitakuwa ziko tele sana. Jambo mtumishi Elisha.
Jambo jambo, mtumishi wa Mungu pia.
Ndio. Baada ya siku nyingi sana tukupate hapa, lakini kwa leo ni fursa.
Kweli tumeshukuru Mungu kuwepo hapa vile vile.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Na ndugu msemaji, ni mtumishi Elisha ambaye mmemsikia, hata kama kupenda kujitambulisha, lakini ingekuwa ni vizuri hasa unajitambulisha mbele ya watazamaji.
Ni kweli mimi ni Elisha Lutambwe Victoire, ni kiongozi wa kundi la Alpha Song Ministries.
Ndio.
Nashukuru sana.
Asante sana. Na kuwa naona leo mmekuja na dada ambaye kwanza ni mara yangu ya kwanza namuona katika kundi hili, lakini nimewahi kumuona kwenye maconcert za Alpha Song Ministries, lakini leo itakuwa ni fursa yangu kabisa ya kwanza kuwa naye katika kipindi hichi. Dada, jambo na karibu.
Jambo, asante sana.
Ndio, unaweza kujitambulisha vile vile, huenda mimi sikufahamu na watazamaji wakikufahamu.
Kwa majina naitwa kwa Faida Bonde.
Ndio.
Mimi ni mmoja wa kundi la Alpha Song Ministries.
Unajihusisha na nini haswa?
Mimi najihusisha na nyimbo. Mimi ni kiongozi wa nyimbo na ninaweka gala.
Ndio. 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 Ewa, huduma kwa mwingi sana kabisa. Ewa, najua hivyo kabisa, kila mtu anatakiwa kutumika katika tabaka yake. Ndio hivyo katika huduma za Mungu inakuwa ni hivyo kabisa, ni vitu ambavyo vinakuwa viko ordonné bien sana katika kundi ya Alpha Song Ministries. Na mkono wangu wa kushoto hapa niko na mwingine kaka ambaye kweli na tena ni mara ya kwanza naye kuwa ndani ya studio hii. Kaka, jambo na karibu ndani ya studio ya Mwana Weka ya TV.
Asante, jambo tena.
Ndio. Unaweza kujitambulisha vile vile?
Ndio. Hapa ni Amisi Rodrigue Moise, ndio ni makamo kundi.
Ndio. Ndio.
Tunashukuru.
Ndio.
Ndio.
Unasema unakuwa makamu?
Niko makamo.
Ndio.
Ndio.
Tunashukuru sana.
Ndio.
Ndio. Na ndugu mtazamaji wa channel ya Mwana Weka TV, ili tupate kuendelea, Alpha Song Ministries ni kundi ya waimbaji. Huenda nisiseme sana kwa wingi, ni gisi niko na mtumishi hapa, nisiwe msemaji apate kutuambia. Mtumishi Elisha, Alpha Song Ministries kwa leo inajihusisha na nini haswa? Ndio.
Sisi hatuwezi kusema kujihusisha kwa leo.
Ndio.
Ni siku zote.
Ndio.
Ya tangu tulipoanzia mpaka sasa tunajihusisha na vitu vitatu vikubwa.
Ndio.
Jambo la kwanza ni Injili.
Ndio.
Injili, katika Injili mle ndani mna nyimbo, mna pia mahubiri.
Ndio.
Na jambo la pili tunalojihusisha nayo ni tunafanya maombi.
Ndio.
Ya, tunafanya maombi, na jambo la tatu pia ni kuwatazama wajane na mayatima kwa kuweza kuparticipe pamoja nao katika magumu yao kwa kuwatolea msaada.
Ndio. Sasa leo tutazungumzia hiyo pointi ya tatu ambayo ni swala ambalo linahusisha kutoa msaada kwa mayatima na wajane, kwa sababu ni maandiko yanasema vile, kwa sababu kwa ile kidogo ambayo unapata ukichangia na watu wengine, Mungu anabariki kwa zaidi. Na kwa leo tuzungumzie pointi hiyo. Nimeona katika kundi mjini Uvira kweli makundi ambazo zinakuwa za gospel zinaimba nyimbo, mnaweza kuwa wamoja. Kwanza ni watu patie kwanza pongezi kwa hiyo, kwa sababu sio rahisi. Ndio. Je, mnawezaje wakati ni waimbaji tu na mngaliki vijana?
Ndio. Katika kuweza ni kusema ya kwamba hatuwezi ila tunawezeshwa.
Ndio.
Kwa namna gani? Ni kwamba ni mambo magumu na ni kazi ngumu kufuatilia vitu vitatu kwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Ndio maana unakutanisha ni tofauti kidogo ambao tunao, tofauti na wengine waimbaji wenzetu, wao wanafanya ni muziki tu.
Ndio.
Unakuta yani pale wanakuwa ni kama vile wanapumua kidogo.
Ndio.
Lakini sisi tunaenda na vyote vitatu kwa limoja.
Ndio.
Huku tunapeleka maombi, injili na ile kuwasaidia mayatima. Inakuwa ni kama ni mzigo mzito, lakini ni kwa neema ya Mungu na kukuwa na ile passion, ile wito kwa kile kitu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana naweza kusema ya kwamba pamoja na Mungu tunawezeshwa.
Ndio, asante sana. Ili nisikuchoshe zaidi, acha nizungumze na dada ambaye kweli mara yangu ya kwanza kufanya naye mazungumzo katika studio hii. Dada, ulisema kwamba jina unaitwa Bon.
Faida Bonde.
Faida Bonde. Na katika concert ambayo iliyopita kwa siku zilizopita, Alpha Song Ministry kwenye jumba la mikutano la MKC kama sijasahau, tuliwahi kuona, na hata kama sikuwepo, lakini nimefuata vizuri sana jinsi ulivyoiga msanii mojawapo wa Kinshasa.
Nitoe pongezi kwanza kwa hiyo. Na ni kwa nini umeiga msanii huyo kwanza, ningependa kufahamu.
Asante, sifa kwa Bwana. Ndio, asante, nashukuru kwa swali.
Ndiyo.
Huyo msanii huwa ananibariki kwa nyimbo zake za Injili.
Na ilikuwa nani kabisa?
Ni Deborah Lukalu.
Ndiyo.
Aliimba vizuri hiyo nyimbo, ilinibariki, ndio maana nilitamani na mimi kuiimba kwa ajili ya kusaidiana ili ilete faraja fulani.
Ndiyo. Ndio. Je, kwa sababu Alpha Song Ministries mnasema kwamba mnaimba nyimbo na mnafanya kazi ya mahubiri. Je, katika mkutano hiyo ambayo ilikuwa ni concert, mmepata watu ngapi ambao roho zao zilimrudilia Kristo?
Tunashukuru.
Ndiyo.
Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo mkutano tulifanya ni kwa ajili ya Injili na ilikuwa na malengo fulani fulani hivi.
Ndiyo. Ndiyo.
Lengo yenyewe ilikuwa principal ambayo tulikuwa nayo ni ya kuwasaidia wayatima na wajane.
Ndiyo.
Lakini watu wengi walifarijika, walipokea kabisa neema, lakini zaidi hatukuingia kwa undani tuchunguze ni nani aliyepokea muujiza, lakini watu wengi tumepata shuhuda mengi ya kushuhudia kwamba watu wamefarijika, wengine walipokea wokovu, wengine walikuwa wameshaanza kumwacha Mungu dini mwenyewe, lakini wameshuhudia kabisa ya kwamba wamejirejesha kwenye msimamo.
Ndiyo. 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 Na katika kazi hiyo ambayo umefanya hapo kwenye MKC, kwa sababu nasema kwamba kini haswa ilikuwa ni kupana misaada kwa wahitaji. Na ilikuwa ni wangapi na ile mswada ilikuwa compose na nini? Je, ni wadhamini ambao umejitolea ama aje?
Ni watu ambao tumewaseleksione kwenye makanisa tofauti, watoto yatima hata wajane kwenye makanisa tofauti tumewaseleksione, na tulipata kiwango ya 50%
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
wa yatima na wajane nao walikuwa
Ndiyo.
Asante.
20 ndio.
Ndiyo. Na hiyo msaada ilikuwa iko compose na vitu gani haswa?
Tuliwasaidia wamama kwa mavazi, yola ya manguo, na watoto kwa machakula.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana. Na katika kutoa hii msaada, je, kuna wadhamini ama ni ile ambayo inakuwa ni mchango wa kujitolea kwa kila mmoja? Kwa sababu kiongozi Elisha amesema kwamba mnawezeshwa. Je, ni hiyo hiyo mmewezeshwa ama kuna mdhamini ambaye amekuja nyuma ili kusaidia zaidi?
Ndio, tunashukuru kwa swali hiyo kabisa.
Ndiyo.
Sisi tunawezeshwa na Mungu.
Ndiyo.
Kila kitu tunachokifanya kwanza ni Mungu anatusaidia.
Ndiyo. Ndiyo.
Na hatuna ambaye anayetuwezesha, tuseme binadamu fulani ambaye amejitolea kufanya hiyo kazi, hapana.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni watu fulani fulani ambao wanaojitolea kumsaidia, kumsupport yatima na sisi pia kumuomba Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Pongezi sana kabisa kwa hayo, na Mungu aendelee kuzidi kuwabariki. Ndugu mtazamaji, umesikia mengi sana. Hacha ni kuja kwa mkono wangu wa kushoto hapa. Baba, jambo tena. Bwana, mie nimefurahi sana leo kuwa na wewe ndani ya studio hii. Na katika kundi Alpha Song Ministries, kwa upande wako inaombaga nini kwa yule ambaye anaweza penda akaingia naye vile vile katika kundi Alpha Song Ministries?
Asante sana. Nimezungumza ya kwamba hapa ni makamo na pia kitengo hiki pia kinanihusu, maana ni intermediaire, ni hali ya kujua, hali ya kuingiza watu na namna gani ya kwenda kuwatafuta tena pia watu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa huwa mara mingi kitu sio wewe wa kwanza, lakini mahali pote hata katika maredio huwa wanatuliza hiki kitu kwa sababu ya kutuona namna ambao tuko na vile ambao tunasamanisha mgini na watu wanafurahia tu na gisi tulivyo.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Basi kwa kwenda kwa ufupi nitazungumza ya kwamba watu wote tunawataka na watu wote weko na, wanapata mlango wazi kwetu, ila ikiwa panaonekana utaratibu kidogo, ni kwa sababu mambo yatembee vile ambavyo Mungu anataka, na huwa zaidi tupate kujibia haja ya moyo ya wale watu ambao wanapenda kutufanana gisi tulivyo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yaani nikutaka kuzungumza ya kwamba ni tunawapatia tu address na pia tunapata kujadiliana nao na kuwaonesha utaratibu ya gisi mambo yako, na kwa utulivu na kila kitu kinatembea salama.
Ndiyo. Na nyingine ni ambayo nilikuwa nataka kufahamu, je, Alpha Song Ministries inaanza tumika ku niveau international?
Ndiyo.
Kwa sababu katika miaka zilizopita, masiku zilizopita imefanya concert Burundi na nyingine mahali.
Ndiyo.
Je, imeshakuwa katika niveau international?
Ndiyo. Nitazungumza l'internationale ni mambo ambayo inasikilika mipaka.
Ndiyo. Ndiyo. Yani hata nje ya nchi. Ndiyo, ndiyo.
Sasa ni kwa sababu mpaka imetajika, yani Tayari imefika mahali pote nitazungumza.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na ikiwa tunatoka ndani ya mgini na tunaenda mahali kule, yani kusema Mungu ametuita kule na watu wa kule walikuwa wanaaja na sisi. Yani kusema kwamba tunatoka nchini kwetu tunaenda al international.
Ndiyo. Ndiyo.
Yani kuzungumza ya kwamba injili inaenda inatambuka mipaka, inaenda sawa sawa na maandiko ya Mungu ambayo inazungumza ya kwamba hakika kweli ni lazima mahali pote, hata sehemu ambayo isipojulikana, injili ifike pia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Asante sana kwa jibu hiyo. Na lingine ambalo nataka kufahamu, kuna swali ambalo huenda nimewahi kusikia kwa mshabiki ambaye alikuwa anapenda nyimbo za Alpha Song Ministries. Akasema kwamba Alpha Song Ministries anapenda wakati wanaimbaka nafasi, lakini kuna siku aliwahi ona Alpha Song Ministries ikiimba kwa mkutano na zingine magrupe zilikuwa zimekuja nalipa matransport, lakini Alpha Song ilikuwa na gari yayo ambayo ilikuwa nayo yenyewe. Je, hiyo kiwango kipo ama kwa sababu sidhani kwamba gisi mngaliki vijana ama mmewezeshwa vile vile kama inavyosema mmewezeshwa na mkapata gari ambayo inakuwa kila wakati mkiwa na concert ilipo mwende na gari yenu.
Ndiyo. Basi tunashukuru kwanza Mungu, maana tunapokuwa kwenye mgini kila kitu hakuna cha kufuchama.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kiwa wanazungumza kwamba gari ipo, yani wanaona na wanashuhudia.
Ndiyo.
Na ikiwa wanashuhudia ni kusema kwamba wamepitia na kuuliza. Sasa ikiwa wewe unaniuliza mimi, yani kusema kwamba nikuitikie.
Ndiyo.
Sasa mimi nakuitikia kwanza.
Unaweza kaniitikia ama kunikatalia kusema kwamba tuliweka vile ama aje?
Kwa sababu imezungumzwa, tunaitika.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana sisi vilivyo vya roho vinavaa mwili.
Ndiyo.
Ni kuzungumza ya kwamba pia tuna mipango yale yote, maana kazi ni kubwa. Na nitazungumza ya kwamba sio tu moja, lakini tunataka iwe hata mbili na iwe tatu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kwa utaratibu tunajua ya kwamba tutayaeleza mambo yote kwa wakati ambao inaonekana mzuri, na nitajibia vizuri zaidi tena hii.
Ndiyo. Ndio. Sasa Alpha Song Ministries, mbali na hiyo umesema kwamba mna kipindi cha maombi. Je, ile makanuni za kipindi cha maombi mnakuwa mnaheshimu kama inavyotakiwa?
Nitazungumza ministere, yani huduma, na ni
Ndiyo. Ndiyo. Ama sio kitengo chako hicho?
inatuhusu sisi wote.
Ndiyo, ndiyo.
Yani kuanza baba hadi mtoto, kila mtu atajibia.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa nitakuzungumza ya kwamba sisi ni huduma, na hii huduma yani kusema ya kwamba ni mapashwa yetu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nitazungumza hakika kweli kabisa, bila shida, bila shaka tunatimiza yani huduma vile ipasavyo.
Ndiyo.
Maombi ndiyo, kufunga ndiyo, maana tuna mambo matatu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa, ni injili tunafanya kwa namna yote, lakini pia maombi iko na tunafanya hii hatua ya kusaidia watu, na isitoshe tunakuwa na hiyo kitengo ya kuweza kufundisha watu mambo tofauti, ili tuangalie namna gani ambayo inaweza kuwa angalau na kuwafundisha hali ya kujitegemea.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ni kwa hatua kama hiyo nitazungumza kujitegemea mwenyewe.
Yaani kazi za kujitegemea mwenyewe. Ndiyo, ndiyo.
Ndio, ndio.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Ndiyo. Na ndugu mtazamaji, acha nirudie tena kwa kiongozi Elisha. Kuna track ambayo kwa sasa iko mtandao, iko kwenye YouTube channel ya Alpha Song Ministries. Kwa fupi ambayo amesha kusikia E Baba naomba kumbuka yatima. Ni track mojawapo kabisa nzuri sana, nimeipenda sana wakati nilipoitazama, machozi yataka kunitoka lakini katika tu ndio hivyo. Bwana Elisha, kuhusu track hiyo una neno gani kwanza kusema? Na nini imewatuma haswa kuachia track hiyo?
Kitu ambacho imetutuma sana kuachia track hii ni kwamba katika miaka yote hii ambayo tumekuwa kwenye huduma ya mayatima, ilikuwa ni kwetu tuseme ya kwamba susi na suwe ya kuweza siku moja tuweze kufanya kitu ambacho kitashindikiza maono yetu wala kazi tunayoifanya.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ni kwamba miaka yote tulikuwa tunapangilia, lakini vilikuwa inaonekana vigumu, maana mipango za album nyingine zilikuwepo.
Ndiyo.
Lakini huyu mwaka jana tukaweza kujifunga tukasema ya kwamba liwalo na liwe lazima tuangushe.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeah, ndo tukaingia tumeitunga hiyo wimbo, tulikuwa siku za kutosha tunauimba, lakini tukaelewa kwamba huyu muda sasa ni muda wa kuifanya kwenye studio.
Ndiyo.
Tukaingia studio na wapendwa, yani ikabidi sasa kila mtu tuweze kumwachia motion yake aweze kuji express sawa sawa na gisi anataka. Ndio maana umeona kila mtu ameimba nafasi nafasi ili atoe maneno yake ambayo anayo moyoni juu ya mayatima.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya, ndo chanzo cha maono hayo.
Asante sana kabisa.
Yeah.
Ndugu mtazamaji, nyimbo kabisa yako kwenye YouTube nadhani ndio hivyo.
Ndio.
Ndio, na inaitwa title Yatima Pole.
Yatima pole. Pole ya
Ndio title unatafuta kwenye channel ya Alpha Song Ministries. Nadhani ndio jina yenyewe ipo.
Ndio Alpha Song Ministries.
Alpha Song Ministries Yatima Pole.
Yatima pole.
Unafuata track hiyo, unajabona hata comment unaweka fupi, itakuwa ni ya vizuri zaidi ya ili kusaidia huduma ya Mungu ipate kuendelea mbele zaidi. Tukiwa na wewe mtumishi Elisha, Na katika siku zilizopita na hii huduma ambayo mnafanya inakuja, nadhani kama sijasahau, inakuja na jina ya Aidons les orphelins, tusaidie yani mayatima katika lugha ya Kifaransa. Hiyo vision eske ni projet ambayo iko kabisa yenyewe inatakiwa kila mwaka mnaifanya, ama mnaangalia kuna kitu ambacho kinahitajika ndio mnatakiwa kufanya hivyo?
Yani sisi naweza kusema kama kiumwanzo kidogo, kwa sababu sisi tumeanza hii ministry 2017.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati tumeanza ministry hii tulikuwa tunaifanya kwa udogo, yani mtu mmoja tunaweza mkasaidia mtu mmoja, watu wawili kama hivyo.
Ndiyo.
Lakini ilifikia nafasi ambapo ikaombwa ya kwamba necessity inakuwa ya kufanya kila wakati.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa sisi kwa mwaka tunapaswa kuwaona hao watu mara tatu.
Ndiyo.
Tuna activities tatu ambazo kwenye programu zetu, kalenda, plan d'action inapashwa kuwepo.
Kalenda kabisa. Ndiyo. Ndiyo.
Yani kwa mwaka kutoka mwezi wa kwanza hadi mwezi wa tano lazima wajana mayatima wawe assisté zaidi sana kwa vivre, yani kwa chakula.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa chakula ndiyo.
Ndio. Inabidi mwezi wa 9 wa kila mwaka pawepo rentrée scolaire ya yatima.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na kwa kila mwaka mwezi wa 12 lazima pawe sherehe ya Noeli ya mayatima.
Ndiyo.
Yani hizo sherehe tatu au tuseme hiyo assistance tatu kwa mwaka, hiyo ni lazima iwepo.
Ndiyo.
Yani kwenye utaratibu wa kundi hiyo kila wakati lazima iweze kufanyika.
Ndiyo.
Wakati mbele tulikuwa tunaifanya kama disorder, tunapata kidogo tunakwenda, lakini ikabidi tuweze kuratibisha hapo kuanzia 2022 ikabidi tuweze kuratibisha, tuweke utaratibu ambao tutatembea nao.
Ndiyo. Ndiyo.
Yani inakuwa kwa kila mwaka mara tatu kunapaswa kuwa activities tatu ambazo tunapaswa kuzifanya rasmi, ambazo zinajulikana kwa kundi, kuacha zile ndogo ndogo, mnaweza mkasaidia watu wawili watatu, lakini ziwe activities tatu ambazo zinafanyika.
Asante sana. Na tukizungumzia tu hayo hayo, na tuko mwezi wa 8, mwezi wa 9 ni hapa kesho, mnapangilia nini kwa wale mayatima?
Ndio, kwa huyu mwezi wa 9 tariki ya mwanzo kabisa ambayo ni tariki 1 ya mwezi wa 9 tunapangilia event ambayo itakuwa Jumapili, ndio.
Ndiyo. Ndiyo. Niseme kwamba itakuwa Jumapili, Dimanche.
Itakuwa ni Jumapili hii tariki 1.
Ndiyo.
Ya, tunapangilia event ya kuweza kufanya ya kuwarudisha watoto yatima kwenye shule, yani kuwaandalia vifaa vya masomo, kuwafanyia rentrée scolaire.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kama utaratibu wetu wa kila mwaka, na huu mwaka tena itakuwepo. Ndio ile tunaandaa hiyo rentrée scolaire kwa ajili ya mayatima kwa huyu mwezi wa 9 hivi.
Je, na nombre mshachukua nayo?
Ndio, na yani tunaenda tunapanda polepole kulingana na uwezo, lakini kwa sasa tutawasaidia mayatima 55, 55 orphelins ndio watakuwa wanapokea, wanakuwa wana beneficier hiyo msaada.
Ndiyo. Ndiyo. Yaani ni ile masuala ya vyombo vya
Vyombo vya shule, ile mabuku, malate, mabike, hiyo mambo yote yatakuwepo pale na tunampatia kila mtu ambayo ikibidi, sijui kama watu wanaweza kuna mtoto anaweza kusomesha zaidi ya buku 15, lakini zile ambazo zitakuwa kama 14, yani kila mtu atapewa na anaweza kuanza masomo na akamaliza mwaka na hivyo vitu.
Ndiyo. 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 Asante sana. Na hiyo huduma itafanyika katika sehemu gani ili watazamaji wapate kufahamu?
Hiyo huduma itafanyika kwenye kanisa la Mepak Maranatha.
Ndiyo.
Liko pale pembeni ya hospitali ya Wanume ya Mianda pale Kuzone.
Ndiyo. Ndiyo.
Hospitali ya Wanume pembeni hivi pana kanisa iko kama vile ya etage, ndio mu ambao huduma itakwenda kufanyika, na saa 8:30 tutakuweko pale sote.
Ndiyo.
Itakuwa ni ibada, kutakuwa sifa, maabudu, kuna kwaya ambazo zitakuwa pale, nyimbo na neno la Mungu litafundishwa pale kwa njia kwa kuwahamasisha watu, kuwasaidia mayatima, na pia kwa mwisho tutakuwa tumewasaidia ili watu wote waweze kuona.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana zaidi sana sisi lengo letu kwa kuwasaidia mayatima ni kuweza kuwasisimua watu ili wao nao pia waweze kuwasaidia.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi nakumbuka wakati tulipoanza hii huduma hapa kwetu Uvira, watu wadogo walikuwa wanasaidia mayatima. Yaani hawakuwa hata naonekana, niseme kama walikuwa kama hawapo.
Ndiyo.
Lakini tulipoingia tukaona ya kwamba hii kufanya kikimya ni kama vile watu hawaelewi.
Ndiyo.
Tukataka tujifungue. Ndio maana tukiwasaidia tunaweza tukapost hata kwenye mitandao. Sio juu ya kusema ya kwamba watu waone wale tuliowasaidia, lakini uisisimue watu.
Ndiyo.
Ule anayeona hata kama hatatuma mchango wake kwetu, anaweza akaifanya hata kwa ule yatima ambaye yuko pembeni yake, na inakuwa inasaidia.
Ndiyo.
Maana kibiblia yatima iko na Na droit ya kukula kusalere ama kumapato ya kila mtu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Maana si baba yao ni Mungu.
Ndiyo.
Mungu sinajiita ndiye baba wa yatima.
Ndiyo.
Na yatima yeye hapa duniani si mtoto.
Ndiyo.
Sasa yeye baba Mungu, baba ya mayatima, ndiye anaipatia kila mtu riziki.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama hapa tuna, ndugu mtangazaji, unapata riziki yako kama ni dala 10, ni yule baba wa mayatima ndiye amekupa.
Ndiyo. Amekupa, ndiyo.
Sasa amekupa wewe ili umpatie na wewe mtoto wake.
Ndiyo.
Sasa unapokuwa na ile kitu kidogo, unapompatia yatima unakuwa unamfurahisha Mungu.
Ndio.
Ndiyo.
Na kama humupi unamuibia.
Ndiyo.
Na ndio maana tulipogundua hiyo tukataka sisi tuwe mfano na tuwasisimue watu ili tuweze kufanya hiyo jambo kwa pamoja na tuwasaidie mayatima.
Asante sana.
Asante.
Na tukiendelea, ndugu mtazamaji, niko tu na dada hapa. Lingine swali ambalo limenijia, je, katika ile makanisa ambayo mnakuwa mnapitia wanawakubalia kiurahisi ama kuna masharti ambayo wanawaambia? Ndiyo.
Kwa makanisa tunazozifikia kabisa hakuna sharti zaidi inalotolewa kwa sababu ni kazi ya Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunafika pale kwa niaba ya kundi na kuzungumza ni kwa ajili ya watoto yatima. Najua kila kanisa ikisikia habari ya mtoto yatima hakuna vya kwenda de gauche à droite, wanakubali kabisa bila sharti lolote.
Ndio, asante sana. Acha niende saa hapa tena kwa kiongozi. Kiongozi, wewe unakuwa umeniambia kama uko kiongozi makamu, nadhani ndio hivyo. Na kuhusu ile ambalo kiongozi anataka kuzungumza, aidons les orphelins. Kweli kabisa ni swala ambalo linagusa wengi sana. Linatakiwa kugusa wengi wajitume kabisa kusaidia mayatima. Wewe unaweza kuwa na neno gani haswa kuambia wale ambao wangaliki wanapasa, kama gisa alivyosema kiongozi, wanaweza wakapata pesa lakini wanachia ugumu. Nini unaweza kuambia kwanza?
Tunashukuru kwanza tena.
Ndiyo.
Neno ambalo naweza nikawaambia sio kuwahimiza, lakini ni kuwashitua.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Maana mtu anaposhituka inatakika ajisikie woga, na hiyo woga sio ya kumuua, lakini ya kumtakia uzima.
Ndiyo.
Na wakati ambao tunatafuta kuzungumuza, yani tunawazungumzia hapana kwa akili yetu, si tutawazungumuza, tutawafundisha, tutawashitua ni kutokana na neno ambao Biblia inazungumuza.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama gisi Isaya 1:17 yake inazungumuza mambo kama ya kusema ya kwamba inabidi kutetea haki ya mjane na yatima pia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Inazungumziwa tena mu Yakobo 1:28 inazungumza vile dini bora ama nzuri ni yenye kumjali yatima na mjane.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kama Mungu anaendelea kusisitiza, ama nizungumuze kwa kitengo ambayo kiongozi amewahi kuitoa mahali hapa ya kusema ya kwamba kila mtu katika sehemu ambayo anapata ambayo ni riziki ya Mungu, Mungu anamjua, aseme na asikose kumkumbuka yatima.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa wale ambao wanatia ugumu ni kusema ya kwamba wanajua wenyewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kuna watu ambao wanajua pasipo kujua.
Ndiyo.
Sasa ndio maana Mungu anasema ya kwamba hataki mtu ambaye atabaki kuwa ignorant.
Ndiyo.
Ni namna gani tuzungumuze? Yaani mtu mjinga.
Ndiyo.
Sasa Mungu hapendi ujinga.
Ndiyo.
Maana ujinga umeisha kwenye msalaba.
Ndiyo.
Na ikiwa ujumbe iko naenda mahali pote ni kwa ajili ya kutafuta usalama ya watu.
Ndiyo.
Maana mwenye anatosha ile kitu analinda maisha yake kwanza.
Ndiyo.
Kuna ukingo, kuna vifungulivu, mibaraka mingi.
Ndiyo.
Yaani kuzungumza ya kwamba anayejua kutoa na kujali hii kitengo ni kusema ya kwamba Mungu hawezi akafunga macho kwake.
Ndiyo.
Nitazungumza hiyo, yani wajisikie kiu, wajisikie hatua ya kuheshimia neno la Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Na kiongozi amezungumza kwamba kuna kwaya ambazo zimealikwa katika kazi hiyo na huduma hiyo ya Jumapili tarehe 1 mwezi wa 9. Na hakuna mwaliko wote ambao mliufanya kwa wale ambao ni viongozi ambao unakutanisha ni watu wenye pesa, lakini mnakuwa wapenda mngewaalika ama kufanya ama mkuwaza kuhusu hiyo kualika nao, kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kutanisha ana pesa yake na angekuwa na ile moyo ya kutoa, lakini hajawahi kuhusishwa ndani.
Ndiyo.
Je, mwaliko wa mkuwaza?
Ndio, wakati ambao tunasema ya kwamba tutashimama nafasi ili watu watuone vile gisi tunafanya kazi.
Ndiyo.
Yaani kusema ya kwamba tunaalika watu wote kwanza.
Ndiyo.
Na pia kwa sababu hatujui watu wote.
Ndiyo.
Ni watu wote wa pengine wanaweza kuwa na sehemu ya fahamu kutokana na kazi ambayo tunafanya.
Ndiyo.
Na ndio maana tumejitangaza tutakuwa sehemu fulani.
Ndiyo.
Watu wote waje. Kuna wale ambao tumewafikia sababu tunawajua na tunawapatia sababu weko na kazi ambayo watakia kusaidia pale kwa kuhimiza wengine, kwa kuimba, na wengine kwa kushukuru, na wengine watafanya hata Ushuhuda pia tena.
Ndiyo.
Sasa ni kusema ya kwamba watu wote wanaalikwa, lakini ninataka kweli kabisa watu waje tena zaidi hata ya wale ambao tulikuwa tunajifikiri sisi, ili tupate kuhimizana na kuimarishana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Nitazungumza ya kweli kabisa, kuna invitation ambazo tumezifanya na ambazo tuko nda tunaziacha na mafasi ambazo zilizo muhimu na maana na zaidi kwa wale ambao wanapenda na kusikia kiu ya hiki kitu ambao tunafaa wapate ukiona, kama gisi wewe mwenyewe ushasema ya kwamba utakuwa karibu kusikuezuia.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo kabisa. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ndio, ndio.
Tunakushukuru sana.
Asante.
Acha nirudie na kiongozi. Kiongozi, nikirudia na wewe katika hali ya kuzungumzia hayo, neno gani ambalo unaweza ukasema neno lako la mwisho ili katika muda kama dakika 2 tupate kusikia kapela kidogo ya track ambayo huenda inaweza kasaidia kabisa, na ndio iko kwenye channel YouTube ya Alpha Song Ministries. Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ambalo ninaweza nikalisema kwa ajili ya watu wote ni kwamba huduma ya watoto wa Uvira, ya sisi vijana ama ya watoto wa Uvira, itaweza kuenda mbele kupitia kuungwa mkono na sisi wenyewe hapo hapa Uvira.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Na yani kusema ya kwamba tunategemea support ya kila yoyote.
Ndiyo.
Na sisemi tu kwetu sisi Alpha Song, kwa wahudumu wote, waimbaji wote, watumishi wote, tunategemea support yenu sana ili iweze kutusaidia kusogea mbele. Na zaidi sana iweze kutoa ujumbe ya kwamba kila mmoja aweze kukumbuka, uwe umeokoka uwe hujaokoka, ya kwamba ile mzigo wa kuwasaidia mayatima Mungu ameiweka kwenye kichwa chako. Nitasema hivyo kwa njia gani? Kwa sababu maandiko imesema katika kitabu cha Zaburi 150 mstari wake wa 6, sema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Ndiyo.
Ndio.
Yani mwenye pumzi, yani ni kila mtu mwenye yuko mzima, awe ameokoka awe hajaokoka, awe Mkristo awe mpagani.
Ndiyo.
Yani kama tunamsifu Mungu ni kwa sababu ya vile vitu alivyotupa vyenye vinatoka kwake, havitoki kwa madamu yoyote.
Ndiyo.
Ndo ile pumzi, ndo ile riziki, ndo ile mafanikio ambayo tunayaona.
Ndiyo.
Na kama tunategemeana na Mungu ili kupata ile pumzi ambayo inatupatia nguvu na afya ya kwenda kutumika, yani tunao mzigo pia kuwasaidia mayatima.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana yatima ni mtoto wa Mungu na sisi tu watoto wa Mungu, lakini tunapofanyikiwa ni riski kutoka kwa baba ya mayatima.
Ndiyo.
Lazima nao pia tuweze kuwakumbuka, tusisimuke katika hiyo hali. So mpaka uje kwetu tu ili uweze kutupatia ule mchango, lakini pia uweze kuwakumbuka na wengine, maana ni jambo muhimu sana ambalo linaweza kusaidia.
Tunazidi kuendelea ndugu mtazamaji, baada ya kusikia jibu yake kiongozi Elisha ambaye amezungumza kuhusu swali ambayo nilikuwa nikimuuliza, na tukirudia hapa na dada. Dada, neno lako la mwisho linaweza kuwa ni nini kuhusu haya ambayo tumetoka kuzungumzia, kuhusu hayo ambayo mmeandaa tarehe 1?
Ndio. Asante, nashukuru sana kwa swali. Kwa popo.
Ndiyo.
Ndio, nitakuwa na neno moja tu ambayo nitaambia watu wote wa Uvira.
Ndiyo.
Ninawakaribisha nyote kwa ajili ya hiyo siku moja, the dimanche ambayo tunaandaa juu ya kuwasaidia watoto yatima. Kila mmoja ajisikie kusapoti hii vision kwa kila namna. Kama una uwezo fulani ambao utaweza kupropose ambao tunaweza kuitenda, karibu kwa ajili ya kuabudu pia Mungu na kumsifu, itakuwa hapo.
Ndiyo.
Kutakuwa kwaya nyingi, tunawakaribisha watu wote na kila mmoja ambaye atakayejisikia kufanya kitu tunamkaribisha, hatuna kabisa kipingamizi.
Asante sana, na kwanza mimi nikupongeze kibinafsi kwa sababu ni umoja kukumi kwa generation tuko nayo, mwanamke ajitume katika huduma ya Mungu, na kwa jinsi ulivyokuwa unavala Kikristo kabisa, haikuwa sema litia vitu vimwa vimwa mapambo moya ajabu ajabu. Kwa leo nipongeze kwanza na hiyo. Na nini unaweza kuwa na shauri fupi tu kwa hiyo ambayo natoka kuzungumzia hapa, kwa sababu generation ya leo inakuwa ni wanawake wengi unakuta ni TikTok, Facebook, hana ile muda kuwaza mayatima, hana muda kuwaza neno la Mungu. Wewe unaweza kuambia nini watu wengi?
Neno ninaweza kuwajulisha watu wote ni kwamba ndio, surtout wanawake, tumpende Mungu.
Ndiyo. Surtout wanawake. Ndiyo. Ndiyo.
Mungu ndio solution ya kila kitu na anapanaga kila kitu.
Ndiyo.
Kyote unaweza kuhitaji, haiko kujiongezea ma valeur ajoutée ndio inaletaka solution wala kuleta sijui nini, mais ce n'est pas ça.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mungu ndio solution ya kila kitu.
Ndiyo.
Mungu ndio anapendezeshaka mtu.
Ndiyo.
Mungu ndio anafanyaga kila kitu. Maana mimi ninamshauria mwanamke mwenzangu, ujitulize ndani ya Kristo, usijiache hivyo.
Ndiyo. Ndiyo. Asante sana.
Na kabla sijaendelea, mtumishi Elisha, mimi nakushukuru kwanza kwa sababu unafanya implication si ya mwanamke. Ukiona zingine magrupu unaweza kufanya nazo interview, lakini unakuta wote ni wanaume vidume tu, lakini hakuna hata implication ya jara kusema kama mwanamke naye haonekani. Nitafurahi hata siku nyingine na hata wanaume wawili na wanawake wawili, itakuwa ni vizuri zaidi ili kuonesha mwanamke naye, kwa sababu ukiangalia hata kwenye maandiko wanawake nao walikuwa emo.
Ndio. Umesema ni jeshi kubwa
Jeshi kubwa. Asante sana kabisa. Ndio, nikiwa upande wako kiongozi, unaweza kuwa na neno gani la kuongeza kama la mwisho kuhusu haya yote ambayo tumezungumzia kwa leo?
Aya, neno ya mwisho ni kusema ya kwamba tunapenda taifa ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Wote ambao wanapumzi hai ni kwa ajili ya kumsifu Baba, na wote ambao watamsifu Mungu ni kusema ya kwamba wanajua toka zamiri yao ya kwamba wanamuumba wao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa na ikiwa sote tunajua kwa tunamuumba ambaye ni Baba na anayetujali, basi inabidi tuwe na moyo wa shukurani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani nitazungumza ya kwamba tuamke, twende kwenye nyumba ya Baba, tumpendeze Mungu.
Ndio.
Tuamke kwa neno ya Mungu ile ambayo tunasikia, tukiyatenda, hakika kweli kabisa mbingu tuko nayo uhakika.
Ndio. Ndio.
Yaani kusema ya kwamba atakaye lala ole kwake, lakini tunataka tuamke sote, maana atakayeamka ndiye atakayeona na atakayeona ndiye atakayeshuhudia. Yaani kuzungumza ya kwamba tuje sote pale kwenye tariki hiyo ya kwanza ya Septemba hapa, tuone namna ambayo ya kufurahisha hiyo kitengo ama watoto wa Mungu wale mayatima, na ituhimize hata katika majamii zetu, ili tuone mibaraka za Mungu na hata pia ufungulivu kwa mgini wetu na ukingo pia. Maana kwa kweli kwa sasa ni mpaka Mungu yeye mwenyewe, hata ndani ya jeshi ya nchi ina lazima ya hatua ambayo sisi tunampendeza Mungu ili ionekane kule mwangaza pia.
Ndio.
Yaani nitazungumza ya kwamba tuamke na twende tuimizane kwa kumpendeza Mungu. Amen.
Asante sana. Na tukiendelea, ndugu mtazamaji wa channel yetu ya Mwanaweka ya TV, kwenye maandiko yanazungumza kwamba katika siku za mwisho vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Nadhani sina ubunifu zaidi kuhusu maandiko. Hiyo ni fupi tu ambayo niwahi kuyasoma tu kwa kupita. Mtumishi Elisha, nipongeze sana kwa maoni hayo kabisa na jinsi unavyojituma katika kundi la Alpha Song Ministries na kwa wenzako vijana ambao kabisa mnatumika nao. Pongezi kabisa, naendelea katika hali hiyo kwa sababu jina ndio mtu Elisha, na wakati wa Elisha ilikuwa ni hivyo. Ndio mtumishi, tunashukuru kabisa. Na ili tupate uondo mzuri sana kwa watazamaji, wanasikia Alpha Song Ministries tulikuwa nao ndani ya studio na ndio tuko nao hapa. Je, unaweza mkatupa kapela tu dakika fupi tu, kama tu dakika 2 tu tusikie Alpha Song Ministries track tu fupi tu, fupi kabisa tu, kapela tu fupi tusikie tupate kumaliza na watazamaji wajue kwamba ndio wenyewe hapa.
kabisa.
Ndio.
Tutakuwa tumefanya kitu kidogo.
Ndio.
Yeah. E Baba, twaomba ukumbuke yatima na mjane wa kulilia. Oh, e Baba, e Baba, twaomba ukumbuke yatima na mjane wa kulilia. Oh, e Baba, e Baba, twaomba ukumbuke yatima na mjane wa kulilia.
Mjane wa kulilia
Wanahangaika kwa kukosa makao yao, hawana chakula kama wengine.
hawana makao yao, chakula twakuomba wasaidie yatima pole pole, yatima pole pole, nyamaza usilie pole, panguza machozi pole, nyamaza usilie pole, panguza machozi pole.
Twakuomba yatima pole. Pole pole pole.
Yesu ni baba yako, atakuwa faraja kwako.
Asante sana, asante sana kabisa, nitoe pongezi sana. Kazi nzuri sana. Hawana makao, hawana chakula kama wengine. Ujumbe mkubwa sana. Composition ilikuwa ni ya viongozi wote ama ilikuwa kibinafsi yako?
Ya, hapa hivyo niseme kwamba hii nyimbo imetungwa vipande vipande.
Ndio.
Yani mimi nimeleta Nimeleta, niseme nini? Nimeleta chorus, refrain, alafu kila mtu sasa akawa amechangia kama hivi mmeona kwenye video, kila mtu akawa amechangia kodi kama yeye ameimba hapa, ameenda akafikiria mwenyewe, ameandika.
Ndio. Ndio. Pongezi sana dada. Kiongozi, nashukuru sana. Ndio. Na tumaini hata siku nyingine tutakuwa pamoja na yale ambayo tutakuwa ameendelea, natumaini watazamaji watayaona kuhusu jinsi utakavyofanya hiyo kazi na huduma katika kanisa ile la Mipake. Nadhani ndio hivyo maeneo yetu ya Kuzone Nyamianda. Ndio. Ndugu mtazamaji, kilichokuwa na mwanzo kikosi kuwa na mwisho, nilikuwa na watumishi kabisa, ni baraka kubwa sana. Nadhani umesikia. Kama una yeye ya kuzungumza, ma comment, mchango wako unaotafuta kwenye channel yao YouTube, unaandika Alpha Song Ministries, nadhani ndio hivyo. Alpha Song Ministries unaandika pale. Kama uko na comment, una download track yao, unasikia vizuri ujumbe ambao ulikuwa katika track ambayo track inaitwa Yatima Pole. Track nzuri sana kabisa na ujumbe mkubwa sana. Ikiwa utausikia utasikia jinsi wa kabisa inatoa mashauri makubwa sana kwa yatima, wajana ambao kweli hawana makao. Kuna wengine wana pesa lakini hawana moyo wa kutoa. Inatakiwa kabisa kujituma kuhusu hayo na kuchangia na wengine, kwa sababu ndio sadaka kubwa sana kufuatana na maandiko jinsi yanavyozungumza. Na tumaini umesikia mengi, umefurahi kwa mengi sana. Endelea kushare na kusubscribe kwenye channel ya Mwana Wekaya TV kwenye platform ine YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Unaandika Mwana Wekaya TV unatupata vyema sana kabisa. Mwandaji wa kipindi cha leo niite mimi Roger Seko Rafael, nyuma kamera alikuwa na GBM. Asante kwa muda wako.